Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kutokana na issue ambayo siku ya leo imeweza kutokea, issue ya Zari the Boss Lady kuweza kuzungumza kwamba alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuweza kuzungumza kwamba yeye hayupo karibu na Hamisa pamoja na mtoto wake Dylan kwa sababu Diamond Platnumz bado hajaweza kumtambulisha Dylan kwa Zari kwamba ni mtoto wake pia. Na manake anasema siku ambayo Diamond Platnumz atakuja kumtambulisha Dylan kwa Zari kwamba huyu ni mtoto wangu pia na anahitaji afahamiane na watoto wenzake akina Tiffah, basi Zari anakuambia kuanzia siku hiyo atakuwa karibu na Hamisa Mobetto, atakuwa karibu na Dylan pia. Lakini as long as Diamond Platnumz bado hajamtambulisha Dylan kwa Zari Boss Lady kuwa ni moja kati ya watoto wake, basi Zari anasema hakuna formal communication kati yake pamoja na Hamisa Mobetto kama ambavyo ipo kwa Zari pamoja na Zuchu, Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch. Hakutakuwa na formal communication kati yake na Hamisa kama Diamond Platnumz bado hajamtambulisha Dylan kwa Zari Boss Lady kuwa huyu ni miongoni mwa watoto wangu. Sasa Hamisa baada kuja kusikia Zari ameweza kuzungumza hivyo kwenye vyombo vya habari, amekuja kupitia akaunti yake ya Instagram kuposti hii ni video ambayo inamuonesha akiwa anatembea tu huku na kule, shepu kama lote, mzigo upo wa kutosha, nguo imekaa mahala pake, bode kinanda, shepu namba 8 imekaa imenyoka. Watu wanasema kwamba kama nyigu vile. Mtoto fulani hivi amechongoka, kila kitu kiko mahala pake, ukimwangalia tu mwenyewe unasema kazi ipo leo, toto amenyoka kweli kweli. Sasa ameposti hivyo, anakuja tu na kusema kwamba vitambaa vipo kwa Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba komesha mama la mama, wewe ni vitendo tu, kelele achia mbwa zibweke. So huyu hapa anasema komesha mama la mama, wewe ni vitendo tu, kelele achia mbwa zibweke. Kwa sababu kwamba zile kweli ni mbwa, achana nazo kenge zile. Huyu akaja akasema du, aje na maneno makali, kwa sababu kwamba wewe Hamisa Mobetto. By the way, huyu ni Rushaina, shabiki wa Hamisa Mobetto kufa na kupona. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, kuna mtu kaogopa kukuongelea leo. Kuna mtu kaogopa kukuongelea leo. Huyu akaja akasema nani huyo? Huyu akaja akasema mnachekesha nyie. Sasa angeongea nini? Da, kwa sababu kwamba kwa kipi na wewe? Watu wengine bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hicho hicho alichokifanya, anasema kwamba ureply comment yangu. Yakaja akasema mpaka pale kajibu, sema aliogopa kwenda mbali zaidi maana angejuta leo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje, niko tayari kuvaa hiyo nguo yako. Anasema pesa ngapi mama, maana ni nzuri mno. Yakaja akasema pia kwamba mbona wambea leo watakoma, Bitukinao nasikia na babwaja huko. Yakaja akasema Bitukinao kanilima bloko kisa wewe jamani. Anasema kwamba ana makasiriko sana yule mtu. Yakaja akasema pia kwamba unstoppable, yani bosi zangu karibuni mnunue viwanja, mashamba, nyumba na maeneo tofauti tofauti, ila Hamisa Mobetto wewe ni kiboko ya wale wasiojitambua. Yakaja akasema kwamba ndo kwanza kumi la kwanza. Yakaja akasema kwamba hivyo vimacho sasa unajua mapozi sana Hamisa. Yakaja akasema hivi Hamisa umefunga kweli? Hivi Hamisa umefunga kweli? Kwa sababu kwamba Hamisa ndo pisi kali ya taifa kwa sasa. Anasema kwamba ukibisha leta unayemtaka wewe, ila mbili kimo kwamba ila mbili kimo watu wache kwanza. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa ndo mrembo ambaye ni mzuri kweli kweli kwa sasa hivi taifani.
Na kama mtu anabisha basi alete anayemkubali, lakini asiwe tu mfupi. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa, wewe ni mrembo sana, wewe ni mrembo mpaka mrembo tena, mimi nakupenda kiukweli. Huyo akaja akasema pia kwamba my baby kwenye ubora wake nakupenda kweli kweli Hamisa. Yakaja akasema waue, kwa sababu kwamba je, mwanao anasumbuka kula. Okay. Kwa sababu kwamba Hamisa piga kazi mama la mama. Anasema kwamba kelele achia mbwa huko, ziweze kubweka tu zenyewe. Yakasema pia kwamba Ramadhani Karim, kwa sababu kwamba mashallah Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba pambe sana Hamisa, mimi nakukubali mpaka nakukubali tena. Yakaja akasema kwamba klaski. Yakaja akasema kwamba mashallah. Yakaja akasema kwamba Hamisa wewe ni pisi ya kwenda ise. Kwa sababu kwamba Hamisa anzisha darasa la kufundisha watu kunyamaza. Anzisha darasa la kufundisha watu kunyamaza. Kwamba Hamisa yeye mara zote waga akizungumziwa anakaga kimya. Anakaga kimya, lakini siku nadhani akizungumza, siku nadhani akiongea, anazungumza kila kitu ambacho alikikalia kimya, kama ambavyo tu alifanya kwa Diamond Platnumz, alikaa kimya muda mrefu, lakini baadaye baada ya kufanya interview kwa Mange Kimambi akayazungumza yote ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiyazungumza, mambo ya watoto, mambo ya nini. Kwa hiyo yale yote ambayo alikuwa ananyamazia wagana alikuja kuyafunguka. So ananyamazaga vitu, lakini akija kufanya interview basi anafunguka kweli kweli. Yakaja akasema kwamba hapo kwako kuna mafundi, nataka nikija kuchukua wanishonee Hamisa. Yakaja akasema pia kwamba tatizo sio bei ya kitambaa jamani, mshono na umbo, nyie wakina Suzi bale kazi mnayo. Yakaja akasema pia kwamba tumefunga jamani, mnatufanya swamu zetu zisifike hata kwenye nyanya za umeme, kwenye nyaya za umeme. Okay.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.